CECAFA region in the CAF Champions League, yes.
Now let's listen in from Robert Matano, the Lion himself. I know he has had and played a critical role for the Kenyan football for years now, but also at the helm of Tusker FC, he was also had actually a very, very big responsibility on that front. But he has departed from Tusker, and this is what he said in his time at Tusker FC. And again, a lot of questions, questions and more questions. What exactly or where exactly should we see the Lion himself next?
Kwa zaidi kwa kuungana nasi pakubwa, tuzo hizi mwaka 2023-24 utazizungumzia vipi?
Asante sana. Ni mzuri sababu pia napeana mtisha kwa teams na wachezaji na makochi, na pia ni vizuri federation imerecognize ile bidii wachezaji na teams imeweka. Ni vizuri pia wachezaji kuungana pamoja after hao kwa the whole year. Ni vizuri ku appreciate effort ya watu pia, so ni kitu muhimu sana ambao nashukuru sana federation.
Msimu wa mwaka 2023-24 wewe kama kocha utauzungumzia vipi?
Ulikuwa mgumu mgumu sana sababu mwaka uliopita hizo mbili kulikuwa na lot of challenges kwa mateams na pia kulikuwa na lot of competition, so ni vizuri for expect hii mwaka pia itakuwa zaidi.
Unahisi kwamba nafasi uliyomaliza ukiwa kocha wa Tusker ulifaa kuwa ndani?
Kulingana na situation, yes. Yeah.
Nini kilitokea?
Mambo mingi ambayo siwezi ongelea hapa, but hiyo ni situation ambayo tulijaribu sana kwa uwezo wetu kukuwa mahali tulikuwa.
Miaka 6 inafika kikomo kwa wanamvinyo, kwako imekuwaje safari hii yote?
Nimefurahi sababu nilipata Tusker ikiwa namba 14 kwa ligi na alikuwa na pointi 8 na nikawaleta, na namba yangu mbaya sana Tusker imekuwa namba 2, so nafurahia sana sababu nimeweka stability kwa timu, nimeona ligi mara tatu na wao karibu mara 4 tuseme, ile ingine walinullify federation wakasema tulishinda, so nafurahia nimeachieve. Yeah.
Kocha, wewe ni baadhi ya wale ambao wamekuwa wakitoa semi kwamba uhusishwaji wa wale marefa na wale ambao wanasimamia mechi kando ya uwanja haujakuwa mzuri. Pakubwa hili unahisi kwamba lilikuponza kiasi cha kazi yako sasa kuwa kwenye wembe?
Haiwezi kuwa kwenye wembe sababu ya marefari, lakini inapunguza makali ya teams na wachezaji, na inatakana sana wa prepare vizuri, wajua kwamba kila timu inataka kushinda na unashinda kwa haki. Hiyo ndio naamini, and that's why nasema tunataka fairness in all cost, sababu hata kuna refari mmoja nilicomplain kwake sana, mwishowe alisuspendiwa na federation. Nashukuru sababu ni kitu alikuwa anafanya, kitu anajua, na hiyo ni vizuri sababu marefari wengine pia waone.
Unahisi kwamba kufikia sasa hivi ni nini haukufanya katika Tusker na unahisi kwamba kilichangia wewe kuondoka?
Niliondoka sababu time yangu pia ilikuwa imefika, contract iliisha, na mimi nimekaa Tusker, na pia siwezi regret kabisa. I'm very happy because nilifanya ile naweza kwa uwezo wangu, na ile nilikuwa na chance na ile tuseme ile nafasi nilipewa na ile pengine kulingana na ile investment Tusker invest kwa timu, lakini sio kwa wachezaji. Invest sana kwa mshahara, lakini mambo ya vitu zingine kidogo lazima waweke bidii zaidi. Hiyo pia ndio ilituangusha kidogo.
Now let's listen in from the Football Kenya Federation President, Nick Mwendwa. I know we're talking about facilities.